Yani wa kwanza kwa kukataa kwamba watani sio mabingwa. Sababu inayosababisha mimi wakatae watani sio mabingwa, mchezo wa mpira unaonekana tangu timu yao imeanzishwa na tangu mpira umeanzishwa hapa Tanzania. Napongeza sana bodi ya ligi, napongeza sana TFF. Sijawahi kuona timu inatoka nyumba ya jirani mechi mbili mfululizo. Wametoka nyumba ya jirani mechi na sisi, na leo tena na JKT wametoka nyumba ya jirani. Sasa hiyo mimi siwezi nikakubali kwamba hawa ni mabingwa.
Kwa hiyo inaonekana kuna mama ni bebe nyingi sana kwa upande wa pili.
Bro, huwezi jua ile nyumba ya jirani walikuwa wanafuata kitu gani cha kuwaongezea kana kwamba wapate hata matokeo. Mechi yetu wamepata sare, wamerudisha magoli. Hilo wamepata goli ngapi? Hujajua wewe kama mie eh? Haya, nasikia ndo ananiambia dadangu wameshinda goli tatu. Huwezi jua nyumba jirani walikuwa wamefuata nini. Wangekuwa wamefuata taratibu za sheria ya mpira wetu, wangetoka dressing room kama kawaida, wangeingia kwenye pichi, wangeshindana sawa, lakini hii itakuwa yani, sitokubaliana nao na ubingwa wao, pamoja kwamba makosa ya kibinadamu yalikuwepo mengi. Tulicheza nao, tulinyimwa goli la Selemani Mwalimu, tumeona. Tumecheza nao Meja Samuel pamoja, walitoka nyumba jirani, dakika za mwishoni ule Morocco clear tu takalikataa.
Lalibaseke.
Yo, ndio maana anasema mimi sitokubaliana na ubingwa wao, yani itakuwa kama unaweza kusema kama Muislamu unapomlazimisha ale kitimoto. Mimi sikubaliani na ubingwa wao, vigezo ndio hivyo. Miaka 4 ya nyuma sawa, walikuwa je kutoka nyumba jirani, mwaka huu wametoka. Mimi nakubaliana, yani ule mchezo wa mpira miguu wameuharibu taratibu zake, kwa siwezi kukubali. Mimi unajua mimi ni mtu wa football. Ukiwa mtu wa football lazima uongelee vitu vinavyohusiana na football. Kisa cha mimi kuwakataa wale sio mabingwa, kitendo chao cha kutoka kwenye pichi kuvuka barabara kana kwamba wamekosa na mabodaboda, baadhi ya wachezaji wao kugongwa, wanautena kwenye pichi. Siwezi kukubaliana na ubingwa staili, itakuwa ni unafiki wa hali ya juu kama nitakubaliana nao kwamba wale mabingwa. Vigezo vya masharti wameshindwa kuvizingatia. Mimi nasema hadharani, wale sio mabingwa halali wa ligi kuu ya NBC, na kama wanabisha tutakutana kimataifa, nani ndio alitakiwa awe bingwa kihalali?
Ni kimataifa mnaonekana mna perform vizuri sana, ni kwa sababu ya mechi ambazo mnakutana nazo ligi kuu, ama kuna sababu nyingine ya mipango ambayo wanasimba mnayo?
Quality ya wachezaji wetu. Wachezaji wetu ukiangalia jinsi wanavyocheza mechi zote, unajua mimi ni mmoja kati ya mashabiki ambao nimetembea mechi zote za Simba, zote za ligi, sijakosa hata mechi moja, sijakosa hata mechi zote. Kila mechi kwetu sisi ilikuwa inatujenga, ilikuwa inatujenga na imetusaidia timu yetu imekuwa Simba maziwa na asali. Viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, na quality ya dirisha dogo ndio ilitufikisha hapa. Kama hawa dirisha dogo tungekuwa nao tangu ligi inaanza, sasa tungekuwa mbali sana, pamoja nao ubeba beba ruzuru mwanzo ulikuwa umehusika sana. Binafsi mimi ubingwa wa tani sijaukubali hata kidogo, na sio mimi tu, watu wa football wote wanajua, na tazidi kuona hii swala kutoka nyumba jirani kwenda hivi, hawezi tena, hasa wale watu wanaojua football. Mimi binafsi bwana, nawapongeza sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports sana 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 sana, wamejitoa kwa kuisupport timu ilipo na wao wapo watu wanatoka Mwanza, yupo pale ndugu yetu katoka Mwanza, Joseph Liabita Ngusa, Joseph Ngusa Liabita yupo hapo, katoka Buongo kaja kuisupport timu. Wacha wadau mbalimbali ambao wako nje, lakini wao dua zao na sala zao. Yuko kakangu, yuko Atlanta Georgia, huwezi ukamini yeye mnyama Songolo Injili mnyama katika watu ambao wanapenda kuisupport timu yetu kwa dua na sala. Abu Dhabi tena ndo siseme hapo eh? Abu Dhabi ndo sema Mohamed Salim Mhana, Mohamed Salim Mhana Darie, huyo ndo mnyama Abu Dhabi anatia ananyunyiza ananyunyiza
Ye mpaka ya sako.
Bro, huyo Salim Mhana Darie Mohamed bwana, huyo ni mtu wa football, yuko Abu Dhabi, na yeye ndo kati ya moja ya mashabiki walioniambia mimi baada ya kusema kwamba fainali pasi yenu utakwenda Zanzibar ya na Azam ya CRDB Federation, nikamwambia mimi sidhani kama Zanzibar kuna kanisa langu Katoliki, maana mimi tarehe hiyo itaamkia siku ya pili yake itakuwa nimepiga miaka 14 na miezi 3 kamili ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja.
Moja.
Kwa hiyo kwa kura zake Mwenyezi Mungu.
Watashiriki game kama kawaida, dua na sala. Wana Arusha wanategemea lazima aje. Kakangu Baraka lazima kakangu Baraza, yule Baraza baada ya Baraza Kidiri Shebuge lazima tutakuwa naye Zanzibar. Wao najua atapanda aeroplane, watapanda aeroplane, lakini mimi nitakwenda, target yangu niende na aeroplane, maana ile sijui kuzunguka hivi na hivi masaa kadhaa, mimi maji kidogo huwa yananikataa, lakini target yetu ni kwenda kunyanyua ili kombe la CRDB. Na tuambie wana Simba, haijaisha mpaka ishe. Dua zetu na sala zetu tuwekeze kwenye CRDB Federation, na anasema hivi kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, hili la CRDB ndio litakuwa tamu, sababu lile halina lozimu wake,
Halina mama ni bebe.
Haina. Na pili bwana, anatoa pole bwana kwa Pacome. Nimeangalia kwenye simu, ule mguu ulizunguka kama wepa hivi. Ilipaa.
Ndio.
Natoa pole sana, ujue mchezaji kama yule afu na umri kama ule akishakuwa na majeraha kama yale, tunaweza klabu bingwa tukawa tumemkosa. Kwa namtakia kila la heri, apone haraka, arudi aipambanie timu yake, kusudi kusiwe na kisingizio klabu bingwa kwamba wote tumetolewa mapema, Pacome hayupo, na mwombe dua arudi salama usalimini. Napongeza sana mwekezaji wetu Mo Dewji, juhudi zake, busara zake ndio hapa alipotufikisha, bila kumsahau waliotung'arisha tunapendeza, msabuni wetu Jeruti Mrangira. Unaposema Mrangira kule Kagera wenyewe wanajua Mrangira ni cheo kikubwa. Jeruti Mrangira ametuvalisha wana Simba tunapendeza. Kwa unategemea baada ya CRDB Federation atatutolea viwalo vilivyokwenda shule.
Asante sana basi.
Ukibeba chizi lazima uchafuke.